Majina naitwa Olesta Ngai, ni mjasiriamali lakini ni katibu wa TWCC Manispaa ya Songea. Tuliamua kuja kufanyia kongamano hili Tunduru kutokana na Tunduru wanawake kiuchumi wako chini sana. Kwa hivyo tulikuja sisi kutoka mkoani ili tuwaonyeshe kwamba wanawake wa mkoani au wa mkoa wa Ruvuma hususan wilaya ya Mbinga, manispaa na Madaba tunafanya nini. Tumekuja huku ili tuweze tuwaamshe wanawake wa Tunduru na wao wawe wafanyabiashara, wawe wajasiriamali wadogo na kisha wawe wakubwa kama sisi tulivyokuwa mkoani. Mimi kama mwalimu ambaye natoa mafunzo lakini pia ni mjasiriamali, niweze kuwapa elimu kwanza, wapate elimu ya ujasiriamali. Najua watakuja kipindi nao watakubali tu kuwa wajasiriamali. Kwa sababu wanawake wengi wa Tunduru ni tegemezi. Na ukitaka mwanamke unyanyasike katika familia ni kuto kuchangia kipato cha familia kwa kutegemea mkono mmoja. Kama unategemea mkono mmoja, lazima utasema mwanamke unanyanyasika, lakini unaweza kunyanyasika kwa sio kunyanyasika, ila unajinyanyasa mwenyewe. Namwambia bwana akupe hela, pengine siku hiyo hajabahatika kupata hela, utamlaumu. Lakini na wewe ungekuwa mjasiriamali, yeye akileta shilingi 10 na yeye wewe ukaleta shilingi 10 na yeye akaleta shilingi 10, mkichanganya maisha yanakuwa mazuri. Wito wangu kwa wanawake wa Tunduru, mnaposikia kongamano linalohusu ujasiriamali au kongamano lolote lile, nenda utajifunza.
Jina langu naitwa Fortina Joseph Kaimba, ni mjasiriamali toka wilaya Namtumbo. Tumekuja kwenye kongamano la wanawake wajasiriamali ambalo limefanyika kimkoa Tunduru. Hamasa ambayo tumeipenda kwa hapa Tunduru, baadhi ya wanawake wamejitoa kuja kusikiliza na wameona umuhimu wa kushiriki kongamano hili, hasa kujua umuhimu wa kulipa kodi ya mapato na hata kujifunza bidhaa ambazo zinasindikwa na wanawake wajasiriamali. Na baadhi ya wafanyabiashara nao wametembelea katika kongamano hili na kuziona bidhaa hizo, na wengine wamependa hata kuzijumua na kuweka kwenye maduka yao ya vyakula na hata maduka ya vipodozi, kwa sababu hizo bidhaa ni za Kitanzania na zina uasili na zina virutubisho kwa ngozi hata kiafya.
Kwa majina mimi naitwa Rosemary Ngonyani, mimi ni mwalimu, pia mimi ni mjasiriamali. Leo tulikuwa na kongamano hapa la wanawake wajasiriamali katika wilaya ya Tunduru. Sisi kama wajasiriamali tunapofanya ujasiriamali wetu tutambue kwamba tunafanya kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo tufanye ujasiriamali pia tuhakikishe tunatunza na kuwalea watoto ipasavyo kwa kuwapa usimamizi. Ulinzi unaanzia nyumbani kwa mzazi. Unapokuwa na mtoto wako hakikisha unajua kabisa mwanao anajua kujibu maswali matatu anapotoka nyumbani, maswali manne hivi, kwamba anakwenda wapi, atakuwa na nani na atakuwa akifanya nini. Kila siku hayo maswali awe anaulizwa na anayajibu. Hilo swali huyu ndipo utakapomuuliza mtoto wako maswali hayo yatamfanya aone kwamba mzazi upo muda wote jirani naye, kwa sababu lazima ajue kwamba leo nilienda kucheza kwa Hasani na mzazi anajua kwamba nilikuwa kwa Hasani. Tofauti na hapo, wanaenda kucheza katika maeneo ambayo wanafanyiwa vitendo viovu, au wanaweza wakakaa wakaangalia picha mbaya, au wanaweza wakakaa wakawaumiza wenzao kwa kutokana na matukio ambayo wanayaona katika mitandao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa, wazazi wajasiriamali, tufanye ujasiriamali na huu ujasiriamali uwafae watoto wetu. La sivyo tutajenga majumba, tutanunua magari, mwisho wa siku tunaweka vichaa katika majumba yetu.
Kwa majina naitwa Getruda Alois Ngolo, ni afisa maendeleo ya jamii toka ofisi ya mkuu wa wilaya halmashauri ya Tunduru, na tuko hapa tumeshiriki kwa pamoja katika kongamano la Tanzania Women Chamber of Commerce, ambalo hili ni tamasha ambalo linawakutanisha wanawake wote wajasiriamali. Kwa hiyo kwetu sisi kama maafisa maendeleo ambao tunatamani jamii yetu iwe na maendeleo, ni tamasha ambalo linatusaidia kuinua mwanamke au kuendelea kumpa nafasi ya kuinuka kiuchumi, lakini pia kumpa nafasi ya kuweza kukutana na wanawake wengine ili kuweza kupata ujuzi mbalimbali. Kama unavyoona hapa kuna wanawake mbalimbali, wana ujuzi mbalimbali, wapo wenye batiki, wapo wenye kashata, wapo wenye biskuti, wako wenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii ni chachu mojawapo ambayo sisi tunaamini kwamba kila mwanamke akiingia katika mfumo huu, Tunaamini kwamba jamii zetu zitaendelea, lakini kama ambavyo tunajua kwamba ukimwezesha mwanamke au mwanamke akiinuka, jamii nzima au familia nzima inaweza ikawa imeinuka zaidi. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wanawake wengine wote kuendelea kushiriki katika hili kongamano, ni kuendelea kuwa pamoja, kufanya vitu kwa pamoja ili kuendelea kuleta maendeleo katika nchi yetu, sambamba na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais ambaye anasisitiza maendeleo, ambaye bado anasisitiza mwanamke kuwa kwamba sio kiumbe cha chini, ni mtu ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi ya yale ambayo tunayatarajia.
Naitwa Daisy Ibrahim, ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya chama hiki cha wafanyabiashara wanawake Tanzania, nawakilisha kanda ya Kusini. Ndiyo, hii siku ya leo ni muhimu sana kwa wanawake kwa sababu kwanza wenyewe wameandaa siku ya mwanamke jembe. Nikisema mwanamke jembe, ina maana kwamba ni wale wanawake ambao wanajituma kufanya biashara, kutafuta kipato cha halali kusaidia familia zao. Na sasa hivi kama unavyojua, familia ni kusaidiana, mume na mke wote wanafanya kazi katika kuleta maendeleo kwenye nyumba ili watoto wasome, watoto waweze kuishi. Sema kwamba wamefanikiwa kwa sababu kwa uchache wao wameweza kupata mafunzo kutoka kwa afisa maendeleo ya jamii, lakini wameweza kupata mafunzo ya elimu ya kodi na wameweza kutambua umuhimu wa wao kwenda kufanyiwa tathmini jinsi gani wanaweza kuingia kwenye kulipa kodi au kuto kulipa kodi kwa mitaji ambayo wanaipata kupitia mikopo ambayo inatolewa na halmashauri kupitia serikali yetu kwa wanawake, vijana na walemavu. Lakini pia ili kongamano leo limesaidia kwa sababu hawa wanawake waliweza kuandaa, kwanza lengo ni kupongeza serikali ambayo ilikuwa inaongoza hapa. Awamu iliyopita tulikuwa na Mheshimiwa DC hapa Julius Mtatiro. Mheshimiwa Julius Mtatiro alionyesha juhudi kubwa ya kusaidia jamii ya Tunduru kupunguza mambo ya jando na unyago, lakini badala yake kuhakikisha watoto wa kike wanakwenda shule. Kwa hiyo alisimamia na familia nyingi sana alizikomboa katika hata kuwalipia kuwanunulia sare na kuwalipia ada na vifaa vya shule ili waende wakasome. Kwa hiyo wanawake hawa leo wameandaa tuzo maalumu kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa DC ambaye ametoka, ndugu Julius Mtatiro.
Jamani, hii tuzo mimi nitafurahi sana kama yule baba ataenda kuiweka pale mezani kwake, atukumbuke sisi watu wa wapi? Atukumbuke watu wa wapi?
Watunduru.
Semeni kwa sauti asikie, atukumbuke watu wa wapi? Watunduru. TWCC Tunduru inatoa tuzo kwa huyu Mheshimiwa Julius Mtatiro kwa jitihada kubwa alizofanya katika kuingia nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha mtoto wa kike anafanya nini?
Anapata elimu.
Kuhakikisha mtoto wa kike anafanya nini?
Anapata elimu.
Anapata elimu. Kwa hiyo amemuempower, amemuinua sana mtoto wa kike.
Ndio.
Mnyonge mnyongeni, haki yake Huyu baba Mtatiro, naomba hii tuzo ikamfikie popote alipo.
Haki yake mpeni.
Kiongozi wa wilaya wa TWCC, na kukabidhi hii tuzo, naomba ukamkabidhi mkuu wa wilaya aliyopo aweze kuifikisha kwa muhusika.
Baba huyo, baba, baba huyo, baba, baba huyo.
Mteja wangu sana wa biskuti huyu. Yaani nimemiss kula biskuti. Yaani alikuwa kijana ni nani? Swali la kwanza, Olesta anapatikana wapi? Baada ya mtumbo.
Yuko vizuri.
Olesta, 25,000 yako hii hapa. Napotoka nataka biskuti zangu kwenye gari.
Jamani, madam. Hapa inaendana na hiyo tuzo akampe mama Mwana Mtatiro, na hii hapa zawadi ya yule mgeni wetu rasmi ambaye tulimtegemea leo atakuja. Sawa. Nawashukuru sana wana Tunduru. Sisi kama TWCC mkoa wa Ruvuma tunashukuru kwa maandalizi yote mlioyafanya. Tunawashukuru wageni waalikwa waliokuja. Tunasema asanteni sana. Mungu awabariki na Mungu atubariki sisi sote.
Mimi nasema kama mwenyekiti wa TWCC wilaya ya Tunduru, nashukuru sana uongozi wa mkoa kwa kunipa moyo, kwa kunipa imani. Kwa kweli kutokana na hali ilivyokuwa nilishakata tamaa, nikajua leo hili swala halitofanyika, lakini nashukuru kwa wale mlioshiriki na mlioweza kuja hapa mkatuunga mkono, pamoja na wale waliotoka Songea, Mbinga, Nyasa. Nashukuru sana.